Halmashauri ya Msalala kiuhalisia hali ya afya ikoje, kwa maana ile miundombinu, kama ni zahanati, kama ni vituo vya afya?
Kwa kweli kwanza nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ni mama mchapakazi, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Idi Kassim kwa halmashauri yetu ya Msalala kwa upande wa afya, kwa kweli tumeimarisha sana. Kwanza Msalala tujue ni halmashauri ambayo imeanza sio muda mrefu sana. Tulikuwa tuna hospitali ya wilaya, lakini Mheshimiwa Mama Samia alituletea hela bilioni 1. Tumejenga hospitali ya wilaya ambayo iko pale Ntobo na ina majengo mengi sasa hivi mazuri na tayari imeshaanza kutoa huduma. Lakini tunavyo vituo vya afya, kikiwepo na kituo cha afya Mwaruguru. Tumepata fedha za tozo milioni 500 na kituo cha afya kile kiko tayari na tumepangiwa watumishi. Na ndio maana nasema kwa kweli kama ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumempata. Mama Samia Suluhu anachapa kazi. Hata kwenye ajira hii vituo hivyo vipya, tuna kituo kipya hicho cha Mwaruguru tumepata watumishi 8 ambayo ilikuwa kwa upande wa watumishi ni wachache, kituo kinaanza na watumishi 8. Lakini tuna kituo kipya tena cha Isaka tayari kimeshaanza kufanya kazi na kina majengo mazuri. Sasa acha vituo vingine hivi vya zamani ikiwepo Runguya, Chela ukifika. Lakini tuseme kwa halmashauri ya Msalala binafsi kwa upande wa mapato ya ndani, kwa mwaka huu tunategemea kufungua zahanati 18 mpya kwa mapato ya ndani kupitia mgodi wa Bulyanhulu, zile fedha za CSR.
kwa mapato ya ndani, Ndio.
Tulikuwa na maboma mengi sana ambayo yalikuwa nawaletea wananchi wetu kero, wamejenga wao wenyewe. Lakini baadaye tulikaa kama baraza tukasema ili afya za wananchi wetu wanatembea umbali wa muda mrefu, umbali mrefu sana kupata huduma za afya. Sasa kipaumbele cha kwanza tumalizie hizi zahanati ili wananchi wetu waweze kupata huduma za afya karibu na waweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunatarajia kufungua zahanati kwa mwaka huu 18 na zahanati moja ikiwepo ya Mwaruguru ipo kijiji cha Sungamile, na juzi hapa imepitiwa na mwenge. Kwa kweli huwezi ukaamini. Kimbiza mwenge alifurahi na akatuwekea jiwe la msingi. Na hivi kwa sababu iko barabarani karibu na rami ya kwenda Isaka.
Ndio.
Niwakaribishe siku moja walau hata kupita tu napita. Utafikiri ni kituo cha afya kimependeza.
Tutakuja kuweka kambi kabisa tuone namna ambavyo kilivyo, tutatafuta hiyo nafasi.
Karibu sana.
Hivi vituo ambavyo mnatarajia kuvizindua kwa mwaka huu, zahanati umesema 18.
Ndio.
Zina gharama gani?
Zina gharama tofauti tofauti.
Hamjapata kwa ujumla wake.
Kwa sababu kuna zingine jengo halijaisha kabisa.
Okay.
Kuna zile za milioni 50, kuna zile za milioni 60, kuna za milioni 70. Kwa kweli ni kuanzia milioni 50 na kuendelea fedha zilizopelekewa. Lakini tulipata fedha za serikali kuu milioni 50 50, ikiwemo na kata ya Mwaruguru kijiji kimoja kinaitwa Mwankima. Mwankima ile ilikuwa inapata huduma ya afya kutoka Mwankima mpaka Mwaruguru ni kilomita 15. Lakini tuliletewa fedha na serikali kuu, na ndio maana naendelea kumshukuru Mama Samia na Mheshimiwa Idi.
Ndio,
Ile zahanati sasa iko tayari na imeshapangiwa watumishi na inafanya kazi. Lakini tulipata milioni 50 kwa kata ya Mwanasi kijiji cha Kabondo. Ile zahanati iko tayari na inafanya kazi. Tulipata milioni 50 kwenye zahanati ya Mega, kata ya Mega, na ile zahanati iko tayari na wanaanza kuhudumiwa wananchi wa pale. Kwa hiyo kwa kweli kwenye upande wa afya, kwa upande wa afya kwa Msalala tunajisifu.
Kwa kina mama waenda kukomboleka sasa hivi, manake wahanga ni akina mama wajawazito, watoto pia.
Yani bila hata shida. Ukisema chanjo ya corona ili watu wajikinge na corona, afya ziendelee kuimarika, kila kituo sasa kina hizo chanjo. Na wananchi wameelimika, wanaenda kuchanja kabisa kabisa.
Kuna eneo umelitaja kuwawezesha wananchi kiuchumi, ni kwa namna gani?
Sawa. Ile asilimia ambayo ipo kwenye utaratibu wa serikali kwamba sisi tukikusanya mapato ya ndani Ni 10% lazima tuviwezeshe vikundi. Kuna 4% ya vijana, 4% ya wanawake, lakini kuna 2% kwa wenzetu wenye ulemavu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale tu vikundi tumevipa kipaumbele. Kila tunayokusanya 100 lazima tuigawe kupata kuvipa vikundi vyetu.
Mm.
Na tumetoa vikundi vingi kwa kweli, upande wa wanawake, upande wa vijana.
Mm.
Sasa mpaka kikundi kinakopeshwa milioni 70.
Du. Kuna kikundi cha aina hiyo?
Ndiyo.
Safi sana.
Na wanafanya kazi vizuri.
Mm.
Vijana wamekopeshwa pikipiki. Na nitoe mfano kwangu.
Mm.
Tume vijana watano milioni 12,500,000 wamepewa pikipiki na wanaendesha sasa hivi, vijana kikundi kutoka kijiji cha Igundu, na wameshaanza kurejesha vizuri, hamna hata shida.
Mm. Mm.
Mm.
Wapo akina mama kwenye kata yangu ya Mwaruguru wamepata milioni 8, ambacho kwa zamani milioni 8 kuwapa wakina mama wa vijijini, kwanza wao wenyewe walikuwa wanaogopa, sema milioni 8 tutafungwa, haiwezekani, ni nyingi
Nyingi.
Nyingi sana.
sana. Lakini wanachapa kazi na wanaendelea kurejesha vizuri. Kwa vikundi vingi vya kina mama tumeviwezesha.
Mm. Kwenye urejeshaji umedokeza kwa vijana ndio imekuwa ni kati ya wanufaika ambao wana changamoto. Tulishawahi kukaa na afisa maendeleo hapa, alielezea kundi la vijana ndio lina changamoto kubwa sana kwenye urejeshaji wa mikopo hii.
Mm.
Na kwa upande wa halmashauri ya Msalala umesema kwamba wanarejesha katika ule muda ambao umepangwa ama kunakuwa na mivutano hapa na pale?
Kwa sababu upande wa vikundi vya vijana kweli kwa zamani ilikuwa shida sana kwamba kijana akishapewa, na ilifika mara kwamba sasa tukashindwa kuwaamini vijana, lakini inawezekana walikuwa na changamoto.
Mm. Mm.
Tumeendelea kukaa nao kuwaelimisha, kuhakikisha kwamba hizi fedha mnazopewa muhakikishe mnazitumia vizuri na vijana wenzenu waweze kupata. Na sasa tulichokigundua kwa vijana, hatutoi hela.
Mm.
Mm.
Hatutoi hela, tunawapa vifaa. Kwa hiyo vijana wakikopeshwa pikipiki, anaweza kuendesha pikipiki akapakia abiria akapata fedha. Kwa hiyo ndio maana wanaweza sasa kurejesha. Changamoto hazikosekani, vipo vikundi ambavyo bado tunavifuatilia vya vijana.
Mm.
Na juzi kati hapa tulisema viti maalum wafuatilie. Kwa kweli walijitahidi, viti maalum madiwani wamekwenda kwenye vikundi vya vijana ambavyo bado tunavidai hela nyingi.
Mm. Mm.
Wameshaanza kurejesha, na tumeshaongea na afisa maendeleo ya jamii kuhakikisha kwamba vile vikundi ambavyo marejesho yake yanakuwa madogo madogo lazima wavitembelee mara kwa mara kuviuliza vina changamoto gani.
Mm.
Mm.
Lakini tulichojifunza Msalala ni lazima vijana sasa tunawapa mitaji ya vitendo, sio fedha.
Mm.
Fedha ndizo zilizokuwa zinaleta changamoto sana, lakini tunavyowakopesha pikipiki, na vijana wengi wamekopeshwa pikipiki na wameanza kurejesha.
Yeah.
Vizuri sana.
Kwenye mkopo wa fedha nakumbuka miaka ya nyuma unakuta vijana unawakopesha fedha. Kinachotokea ni kwamba baada wapeleke kwenye mradi moja kwa moja wanaanza kupongezana kwanza.
Tunajipa pole.
Kwamba tumehangaika sana kuandika ile andiko mpaka halmashauri wamekubali, kwa inabidi tukae kidogo.
Haiwezekani. Tukae kidogo kikao.
Kumbe tayari ndo mnajiweka kwenye kitanzi.
Ilikuwa zamani, lakini kwa sasa hivi tunajitahidi kukaa nao karibu. Kwanza tunaangalia vikundi kwamba kila mwezi kamati ya fedha inakaa. Vikundi vipi ambavyo vinalegalega kurejesha. Kwa hiyo tunamsisitiza afisa maendeleo kuhakikisha kwamba anawasiliana na afisa maendeleo aliyoko kule kwenye ile kata, watendaji wa kata, kuhakikisha kwamba wanatusaidia na wanafuata utaratibu wa mikopo.
Naam. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli hatuwezi kusema kwamba kuna changamoto sana, ila tuna madeni ya nyuma ambayo tunaendelea kuyafuatilia na tutahakikisha kwamba tunayamaliza.
Okay. Namaliza. Tukitazama katika eneo hili la kuwawezesha kiuchumi, eneo la mikopo ndio limekuwa likipigiwa chapuo sana na halmashauri, madiwani, wenye viti na hata wakurugenzi pia, hata wakuu wa wilaya.
Mm.
Na tatizo la ukosefu wa ajira bado limekuwa tatizo, sio kwenye wilaya, halmashauri ya Msalala tu, mkoa na taifa kwa ujumla. Pengine kwenye halmashauri yenu Kuna mbadala mwingine ambao mmeendelea kuutafuta tofauti na hii mikopo ili kusaidia kupunguza wimbi la ukosefu wa ajira?
Na sisi kama halmashauri, kwanza kwa sababu Mwenyezi Mungu inawezekana katubariki, tuna migodi midogo midogo hii. Migodi midogo midogo hii ndio inayowasaidia sana vijana, wanakwenda kujiajiri wenyewe. Lakini hata sisi kama halmashauri kuna vijana hawa wakusanya mapato, kwa sababu watumishi ni wachache wa serikali, tumechukua vijana baadhi waliosoma kuhakikisha kwamba wanatukusanyia mapato kwenye migodi yetu midogo midogo. Kweli vijana wote hatuwezi kuwamaliza kwamba wapate ajira, lakini walau tunawasisitiza pale migodi inapoibuka, basi vijana wawe kipaumbele, na wanapopata wajiwekee akiba, sio tu ile kwa sababu wewe umezipata za umechimba umehangaika sana, ukitoka pale unaenda kwenye pombe.
Ndio.
Hapana, tunaendelea kuwahamasisha kwa kweli. Na ajira sio lazima ajira ya serikali, sio lazima ajira ya serikali. Tuna planti nyingi, zile planti za wafanya biashara wale wa migodi, ukiwakuta ni vijana wengi wameajiriwa, vijana wengi wameajiriwa.
Ndio.
Safi sana. Wakati wa hizo vipaumbele ambavyo vilikuwa vimezungumzwa mwanzo, kuna huenda tusifanikiwe kwa asilimia kubwa ikiwa afya itatetereka. Umetolewa ufafanuzi, wananchi kutengenezewa mazingira ambayo yatawafanya wafanye kazi katika utimilifu zaidi. Kuna swala la huduma ya maji na halmashauri ya Msalala ni eneo ambalo kidogo asilimia kubwa iko katika eneo la kijijini. Ni kwa namna gani wananchi mmetatua changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama?
Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ni mama anayewapigania Watanzania, anayewapigania wakina mama kuhakikisha wanatuliwa ndoo kichwani. Kwa Msalala, kwa kweli kwa Msalala sasa hivi suala la maji ingawaje hatuwezi kulitatua kwa mara moja kwamba 100% kabisa inaisha, lakini sasa hata vijijini sasa maji yanaanza kuletwa ya Ziwa Victoria. Mfano mzuri ni kata ya Mwaruguru na kata ya Jana. Ukiambiwa kata ya Jana ukame ulivyo ni hatari sana, na kwa sababu ile ardhi ni ya mbuga, kwa hiyo kupata maji ya visima, hata kama visima virefu huwezi kupata maji. Lakini tunamshukuru Mama Samia, tunamshukuru Mheshimiwa Idi kwa sababu ndiye anayehangaika. Mama Samia akileta, Mheshimiwa mbunge anahangaika, alafu anatuletea halmashauri. Tuna miradi mikubwa ya maji sasa hivi. Tuna mradi kutoka bomba lilipopita la kwenda Isaka katikati ya Mwaruguru na manispaa panaitwa Gembe. Tunachukua maji pale kupeleka Mwaruguru. Kuna tenki la maji linajengwa linaendelea. Lakini tenki lile litanufaisha watu wa Mwaruguru na Kirimbu. Lakini jana, kata ya Jana, kuna tenki jana linajengwa la maji litanufaisha kijiji cha Jana na kijiji cha Buruma.
Ndio.
Hivyo vijiji nikivisema, ndugu watangazaji, siku moja karibuni sana.
Asante.
Tutafika.
Tafika.
Viko mbugani kabisa. Kuna kijiji cha Izuga kiko kata ya Jana, tenki la maji wanamalizia kulijenga. Lakini kuna hapa kijiji cha Bani kuna tenki la maji ambalo limeshakamilika, ule mradi umeshakamilika na juzi kwenye mwenge umezinduliwa, watu wanakunywa maji. Acha sasa huko ambako mimi ninatokea, maji sasa hivi ukienda Burige, ukienda Mwanase, ukienda Kashishi, kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Maji yanaendelea kuja, na ninaamini kufika 2023 80% ya maji wakina mama watakuwa wametuliwa ndoo kichwani kwa Msalala.
Umezungumzia tu mradi ambao wa Ziwa Victoria. Vipi kwa maeneo ambapo yako mbali na hili bomba? Kuna kwenye mmefanya nini?
Watu wa Ruwasa ni wapongeze. Watu wa Ruwasa kuna visima vya pampu wanaendelea kuchimba. Mfano kata ya Ikinda. Mheshimiwa diwani yule kila kikao analalamika Maji Matrida, maji visima, watu wa RUWASA mbona mnatelekeza?
Matrida.
Lakini tayari wameshaanza kupeleka pete zao na kuhakikisha kwamba yale maji wananchi wanapata maji. Kwa kweli watu wa RUWASA na niendelee kuwaomba kwa Msalala pale ambapo bomba bado halijafika, waendelee kwenda watu, kwa sababu kwanza wananchi wetu ni wachapakazi. Kisima wanachimba wenyewe, wanachangia. Kwa hiyo watu wa RUWASA ni kuonyesha utaalamu wao, kuhakikisha kwamba pete zinafyatuliwa za aina gani na kufanyaje, tayari watu wanapata maji. Sio kwamba eti wao wananchi wamekaa tu, hamna. Hata huko kwa Mheshimiwa Matrida alikuwa anasema wameshachangia fedha na wameshaweka kwenye akaunti, ni watu wa RUWASA kwenda kuwasaidia. Kwa hiyo na mimi niendelee kuwaomba watu wa RUWASA kwamba waendelee kuwasaidia wananchi wetu pale ambapo bomba la maji bado halijafika. Lakini kwa kweli kwa Msalala tunaendelea kujitahidi.